So wadau, niko really curious kutaka kujua like what were some of your greatest memories time ya COVID. Unaona? Juu hii ni kitu imekam random, imetupatanisha, hakuna mtu ashai experience it. So si unajua kila mtu alikuwa na go through hiyo process differently, unaona? So wadau, kuna huyu msee alishindanga anakam kwetu all this time, unaona? Na saa zingine sisi tulikuwa tunafeel inatukatisia man. So si ati tulikuwa tunamchukia or something, ni vile alikuwa anashinda akikam home time yenye iko very odd, unaona? So before to paint a picture ya huyu msee, mamangu alikuanga this kind of a person mwenye like alikuwa anakaribishanga almost everyone kwetu, unaona? So type yoyote ya msee, msee mwenye ako fiti, msee mwenye like hadi kama ni msee anataka help, unaona, wangekaa mimi wangekaribishwa, unaona? So hadi saa zingine sisi tulikuanga zile za like, "Hey mom, unakaribishanga kila mtu, wewe huoni kama sometimes maybe hiyo inaweza kuwa too risky?" Akasema, "Zi, you have to know how to kuishi na wasee kwa hii life," unaona? So tukakuanga zile za like, oh, okay, hakuna kitu tunaweza fanya. So kuna huyu mzee fulani mwenye alikuwanga anapenda sana kusmoke weed na alikuwanga ni heavy drinker pia as well. So wadau, huyu mzee alikuwa anashinda amekaa mtaani, na usisahau hiyo time ya COVID kulikuwa kumeintroduciwa curfew, unaona? So wadau, hii time ya curfew usikii like all over the place iko cool juu curfew ilikuwa imeintroduciwa countrywide, I think to 7, 6 or 7, sikumbuki fiti. So huyu mzee usikie anakuja kitu kaa 10, 11, alafu akikam ana expect ati ni kama kuna venye walikuwa wamemwekea hapo tu food atakula, unaona? So juu alikuwa so regular design yenye mamangu alikuwanga zile like, okay, acha tu tuweke like in case, just in case anaweza pitia, anaweza dish, unaona? Sasa usikie wadau, after mamangu amekam amepass, hadi huyu msee hakukuwa aware. So yeye tumeshamaliza prepare, tumeshamaliza vitu zote nini na nini. So msee bado aliendeleanga tu kukaa mtaani, unaona? Sasa sisi pia tukakuwa zile za like, kama wazangu alikuwa anamkaribisha, hakuna need ya kufanya nini ya kumonyesha madharau, kumfukuza, vitu kaa hivyo. Sasa wadau, si ikakuanga zile za like huyu jamaa bado amemaintain anakam, alafu akikam alikuwa amesha, unajua by the way the more unapatia msee kitu ni kama saa anafeel inafaa kuwa a basic thing. So msee akikam anaanza tu polepole, "Mnipee chakula, mnipee chakula, mnipee chakula hapa, mnipee chakula." Like this guy tutamuita Onyi, unaona, ama Ochieng. So Onyi alikuwa anakam alafu anaanza kudemand food, unaona. Sasa wadau, ikakuwa like imefika time ya curfew nini, vitu zote ziko in place. Manze jo, hadi si tunaingia indoors mapema, lakini huyu msee usikie hadi hata kama siku yenye mnadhania atakuja, atakuja na bado atabisha, azue, atake food. So yenye tulikuwa nayo tulikuwa tunampea, kama hatuna tunazua na yeye, kwa sababu at the end of the day sio ati ni sisi ndio tulimzoesha hivyo, unaona. Sasa wadau, venye alikuwa anaendelea kukam, kukakam kitu fulani strange, nilikuwa na strange thought, nikasema huyu Onyi jamaa anashindanga anakuja hivi hapa hizi matime, hebu tufanye aje? Nyinyi mnasemanga siku hizi wase kama ni big fish ndio wanajua kuprank wase. Mimi hadi niliprank huyu msee na mimi si ati nimeenda any school of kufunzwa kuprank nyango ama nini na nini. Like pranking people ni kama tu iko typically kwa system za Waafrika ama sisi Africans, unaona? Sasa wadau, usikie jamaa, mzee wangu alikuanga na torch fulani yenye ni ya electric, alafu iko this long, na that torch ilikuwa inawaka vibaya sana manze juu kama umehitaji fully alafu upige penye kuna giza hivi, unaweza dhania hiyo place yote hivi, like ina cover a whole distance hivi, unaweza dhania ni mchana. Sasa nikajiambia mbona ni charge nisichaji hii torch, alafu nikishamaliza kuchaji hii torch nikachukua, kuna mpini fulani ya jembe ilikuwanga mtaani kanatoshana pia somewhere this size. Nikajiambia if by any chance huyu msee atakam, nitaplot a very strange move yenye sijui kama ataweza kuwithstand. Nataka tu kuona anatembeanga usiku anajifanyanga bazenga, like will he atakuwa able kuonyeshana strength yake ama. Luckily wadau, imefika hiyo siku saa ni asubuhi nini, tumeshughulika mamambo, jioni kama kawaida tumepika hadi tumeshamaliza kula, But pia huyu jamaa akakam akadishi, unaona. So after amedish akatoka, alafu kwetu ni kwa road, akatoka hivi akakuwa zile za like anaenda kupita hivi, alafu ashuke njia nyingine akwenda chini. Sasa huyu msee mimi si nikamaliza pia inasemaje, si anaenda hivi pia mika. So kwetu kulikuwa na unaweza ingia na two sides, unaweza ingia na main entrance ama na side ya nyuma. So akiwa anaenda hivyo, mimi nikapita na side ya nyuma, nimeshaji equip, niko na torch yangu moja safi, niko na hiyo mpini, alafu nikaenda nikapiga set mahali fulani hivi sana, mngojee hivi akuja move until kwa the right target. Sasa wadau, msee usikii, naangalia hivi najiuliza kwa kichwa like nita create what scenario yenye ita create tension, huyu msee afeel ni kama yenye ni makarao anataka kumweka ndani, unaona, nione kama anaweza manage kustand hiyo, unaona. So wadau, usikii, ikiwa hivi nimeangalia angalia hivi penye anafaa pite, kuna fence fulani yenye iko na iron sheets, ni ya mabati, imepigwa mabati hivi across. Nikajiambia bas, sasa this is the right moment man. Sasa sikia dau, nilichukua mawe nikangoja tu, jamaa akapita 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 akapita, alafu ile tu amepita hivi penye nilikuwa nataka kugonga, after amepita tu hivi, nikachukua mawe nika strike kwa hiyo mabati pa! Wadau, mpaka sasa hivi nikikaga chini na usia nilipiga ile mabati, alafu unajua like hiyo sound randomly boom, na jamaa ako tu, so unajua obvious adrenaline itaenda juu bana. After nimeshapiga hiyo mabati hivyo mawe, nikampiga torch, hiyo torch yetu yenye nilikuwa nawaambia like ile ni kama ilikuwanga za makarao ya masanse, nikampiga torch hivi wadau, nimeshampiga torch, alafu najua si ati nampiga torch alafu nanyamaza. After hapo namfuata like sasa kwa njia tu, sasa mtu anaenda kwa njia penye yako, nikamfuata kwa njia, nikamwambia kijana, hujui hii ni masaa gani hii unatembea? Jamaa akajua bas, definitely hawa leo anaenda kulala kwa sakafu, leo anaenda kulala ndani. Kijana, lazima nikuweke ndani. Wadau, nakwambia huyu msee alikuwa so drunk design, alikuwa na stagger, lakini mpaka leo naweza waambia huyu msee alinishindanga mbio. Nilimfuata distance kubwa mbio, ta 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 ta, ta. Why why why? Huyu jamaa anapiga nduru, why why, nasikia anapiga nduru like na amesimama tu nimshike, anapiga nduru alafu anakimbia kwa giza mbio. Unaweza dhania msee amepractice kukimbia kwa giza jo wadau. Alafu design msee unajua anakimbia, hiyo place ilikuwa steep, ni kama the more tulikuwa tunaenda hivyo huko mbele kulikuwa na mto niko huko mbele, so inaenda ikidecline bana. Mi nakimbia najiambia, hata utajitega ujiumize. Jango ajali hiyo mbio ni jamaa alikuwa anakimbia ti, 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 ti. Why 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 mama why? So jamaa alienda hivyo akaingia exile, nikasema huyu hata nikimfuata mpaka wapi siwezi mfikia ama nimshike. The best thing ni kama amelala amelala, wacha afanye nini, azidi. So wadau, nikarudi hivyo mtaani nimetulia. Sasa after nimerudi mtaani nimetulia, wasee mtaani wanajiulizana na Ochieng Onyi kwani arudi bwana? Onyi tumekaa sana bila kumuona. Juu jamaa alipiga kitu around 3 weeks manze bila kuonekana hapo. Kitu 3 weeks tulikaa in peace for 3 weeks bila jamaa kuonekana. After wiki 3 hivi ndo nikaona jamaa anaanza kurudi, lakini anarudi ma time zenye ziko fresh, kitu 5 5 hapo anapitia, alafu hata anasema kama bado hamjapika basi sawa tu, hakuna shida, hata mimi nifanye nini nizidi. Like hataki kuspend time mingi kukue giza, juu ana feel ni kama hawa majango wanaweza fanya nini, wanaweza tokea tena ikue ni mbaya manze. So wadau, usikii, for some time nilikuja nikakuwa like ni kama na terrorize wasee na hiyo torch, na hadi mimi mwenyewe nilikuwa nakaa chini recently nikajiambia, wa buda, ungekuwa ni wewe ndio uko kwa shoes za hawa wasee ungekuwa unafanya nini? Unaona? So usikii wadau, bado tu kwa hiyo the same same route kuna like another part ya story. So si unaona ukifanya kitu the first time hiyo adrenaline inaendanga juu, so najichocha like kila time nafanya nilikuwa nafanya. Sasa wadau, niko zile za like mimi mwenyewe niko chonjo nisishikwe na makarao juu pia bado wataniambia nafanya nini nje and stuff. So hiyo njia ilikuwa ukitokea huko chini like I can see you guys kwa light. Unaona? Nikishawaona kwa light najiambia okay, aha, wacha wakuje, lakini hawajui watarudi penye wanatoka. Watarudi tu penye wanatoka sasa hivi, unaona?
So wadau, mimi nime maintain kwa giza hapo, lakini pia mimi niko chonjo zile za like, makarao wakiweza tokea naingia kwetu mbio mbaya bana, na nilikuwa nimejifungia. Sasa kuna hawa wasee wenye nilikuwanga nimekaa hivi kwa like hiyo distance hapo kwetu kuna some kind of giza yenye iko very strong, alafu huko chini kuna place fulani yenye mtu ameweka security light yake. Sasa watu wakipita kwa hiyo security light you can see, alafu wanaingia kwa giza fulani until venye watafika kwa main road. Sasa nilikuwa na maintain naangalia, nasema hakuna mtu atapita hivi hapo kwa light nijue amepita ametokea, nijue kuna mtu anakuja. So si nikaona wasee wawili, nikasema bas, ai, si bado niko na tochi yangu na niko na rungu yangu hapo ya dawa. Sasa wadau, kitu nilifanya, napiga wasee tochi, unaona, napiga hii ni mazee, ni confession zingine ni exclusives, hakuna mtu mwingine ashaisikia hii. So napiga wasee tochi alafu nazima, napiga wasee tochi alafu nazima. Nikishamaliza nachukua rungu hivi namulika hivi tochi naizima, alafu natulia kwa giza. Kusikia wasee walichange route, wakasema ah ah ah, hey, huyu Jagori kama huko venye anatugoja anatuimbia mabakora, acha turudi penye tunatoka. Like the best thing yenye ilikuwa inafanya tufanye hivyo ni si tu ku create tension, as in ilikuwa inanibamba tu kujua mbona wasee wanatembea time yenye ni past curfew, unaona. So wadau, that has been it. If you really enjoyed, niliwaambia nikiwa mdogo nilikuwa nikiwa like mtaani nilikuwa so cheeky. And if you really enjoyed the story, man, kindly consider subscribing, commenting, sharing na najua mambo itakuwa sawa. Peace. Every time I say.